Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. RT News Agency wanaripoti kwamba Urusi inaanza mazoezi ya silaha za nyuklia. Urusi inaanza kufanya mazoezi ya silaha za nyuklia. Urusi inafanya mazoezi ya silaha za nyuklia ili kujibu uchokozi wa Magharibi. Of course, inajiweka tayari kupambana na Magharibi. Urusi imetangaza mazoezi ya kijeshi yanayohusisha silaha za kimkakati za nyuklia baada ya viongozi wakuu wa Ulaya kutoa vitisho vya uchochezi dhidi ya Moscow. Ni mnamo Mei 2. Mnamo Mei 2, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uingereza David Cameron walitishia kuingilia moja kwa moja katika vita vya Ukraine. Kremlin ilijibu. Ilisema matamshi ya maafisa wakuu wa Ulaya yalileta vitisho vya hatari kwa usalama wa Ulaya. Na katika kuthibitisha hilo, Ndoreo akatangaza kwamba sasa mazoezi ya nyuklia yanaanza nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumatatu mazoezi hayo yaliyoamriwa na Rais Vladimir Putin yalikuwa ya kuongeza utayari wa vikosi hivyo kujibu mashambulizi ya wachokozi wa Magharibi kwa kutimiza majukumu ya mapigano baada ya taarifa za uchochezi na vitisho vya maafisa fulani wa Magharibi. Wizara hiyo ilisema uundaji wa makombora katika wilaya ya kijeshi ya kusini na vikosi vya wanamaji vitashiriki katika mazoezi yanayohusisha silaha za nyuklia na yatafanyika katika siku za usoni. Vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya wizara ya Urusi hufanya mazoezi mara kwa mara, lakini taarifa hiyo iliashiria tangazo la kwanza la hadharani la mazoezi yanayohusisha silaha za nyuklia za mbinu ambazo ni ndogo na zenye masafa mafupi na zingefaa zaidi kwa makamando ya kijeshi katika kila hali ya mbinu. Ndio ni Urusi, si umesikia mwana mizozo? Ni Urusi na silaha za nyuklia. Inajiweka tayari sasa, inaenda kupambana na Marekani, inaenda kupambana na Uingereza, inaenda kupambana na Ufaransa ambao ndo vieraere kule barani Ulaya. Ndiyo taarifa hii tutairipoti kwa kina kadri mazoezi yanavyoendelea. Bwana Mizozo ataimulika vizuri sana.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.